Yote yaliyokufunga, hachagui fungo moja, mafungo yote atapasua leo, mafungo yote yanaharibikiwa. Sema amina, kishindo ikawa hivyo. Oh, yule jamaa akawa amefunguliwa. Nataka nikwambie, huyu ndiye yule aliposema, Bwana Yesu, umeniponya, umenifungua, nila yote imeondoka. Sasa na mimi nimekuwa na akili kama wengine, na mimi nimesharudishwa nyumbani, nalala kwenye kitanda kama ndugu zangu, nimerudi kama mtu wa kawaida kama wengine walivyo. Kuna watu mnatembea mnasema hivi, mimi ni binadamu ama si binadamu? Maana hali unaisikia kwenye mwili ni balaa mbaya. Bwana anasema nikwambie, leo ndio itakuwa mwisho hali uliyokuwa unaiona. Hicho kifungo ulichokuwa unakiona hautakiona tena. Hicho kifungo ulichokuwa unakiona hutakiona tena. Huo uchawi uliokuwa unauona hutauona tena, hutauona tena. Akafurahi, akasema ndio mimi. Alipofurahi akamwambia Bwana Yesu, nisikilize, unaponiona vile ulivyonitendea mguu kwa mguu, unapoenda kuhubiri nami niko hapa, unapoenda si kuomba nami niko hapa, nitaenda na wewe Bwana Yesu. Kikweli kwa akili ya kibinadamu mimi singefika hapa, bali wewe Yesu na huruma umenifikisha hapa. Wengine wanadamu wameshindwa, wamejitahidi sana ndugu zangu kwa upendo, wamenifunga na minyororo, angalau nikakaa nyumbani imeshindikana, lakini wewe umewezekana kunitoa. Yesu akamwambia, sikiliza, mwana wa Adamu hana pango wala kiota chochote, yeye ni kutembea, kupiga tu injili. Sasa sikiliza, hutaweza kwenda navyoenda mimi, maana mimi bado kazi kubwa. Enenda ukahubiri pembe zote unazokaa, vijiji na vitongoji, nenda kawaambie Yesu ameniponya, Yesu ameniokoa. Na Yesu akamwambia hata injili yako itakuwa nyepesi. Watu wanapokuona wewe ulikuwa kichaa, ulikuwa huna akili, na sasa umefunguliwa, pepo zilizovuruga akili zimeshaondoka, sasa unaongea vizuri, watu itakuwa sio ugumu namna kuwahubiri na kuwashuhudia habari za Kristo. Utawahubiria na watu watakukubali tu, wataokoka. Nenda katangaze, nenda kahubiri. Yule jamaa akatoka pale akawa kama chizi. Jamani, mimi nilikuwa chizi, Yesu ameniponya na injili. Jamani, mnanijua? Ingesema jamani, si ndio huyu alikuwa kichaa, sasa hivi ana akili nzuri, anaongea, anasema Yesu ni Bwana. Wacha nikutangaze na wewe, kuna watu ambao walikutupia roho ya kudharauliwa. Hiyo ni roho tu ilikufunga, ilikuvika hivi, ili kila anayekuona uwe mwenye kudharauliwa. Amekufunga kwenye kikamba, kwenye kamba ya nira, ili uwe wa kudharauliwa kila mahali. Lakini wacha nikutangazie, tazama hapa, tazama hapa kwangu, wacha nikutangazie na wewe, nitazame huku huku, usitazame mtu. Wacha nikutangazie, yeyote alikuwa amekucheka, amekuonea, amekudharau kwa kupitia uchawi wake, akakuvika hivyo, akasema dharauliwe kila mahali. Wacha nitangaze sasa, wataenda kudharauliwa wao mara saba, na wewe unaenda kupata heshima, unaenda kunyanyuka. Yesu anakurudisha kwenye asili yako. Hamjajua kuna kifungo cha nira. Watu wakiamua udharaulike, wanakuvika tusu la kinyago. Kila anayekuona anakudharau, anakuchukia. Unasema nini? Hawa watu kila mtu anipendi. Sio kwamba kila mtu akupende, kuna namna amekuvika roho ya kinyago ili kila anayekutazama akuchukie, akudharau. Lakini wacha nikwambie leo, navunja hiyo nira, alafu napewa sura, wewe utapata kibali popote, hutadharauliwa tena. Sema amina, ikawa hivyo. Akahubiri injili kishindo. Na ukitoka leo kwa kuwa unaenda kufunguliwa, nenda kapaze sauti jamani, waambie jamani, Yesu lango la uzima, Yesu anafungua, Yesu anaokoa, Yesu ananyanyua. Enenda na uzima huu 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 huu. Sema amen, ikawa hivyo. Kama Mungu aisivyo, ninatangaza kuanzia saa hii, kuanzia utosini mpaka kwenye unyayo, hutatoka na nira hapa, hutatoka na kifungo hapa, hutatoka na jini hapa, hutatoka na uchawi hapa, hutatoka na ushirikina hapa, hutatoka na mchawi kukamata, hutatoka na mchawi kung'ang'ania, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Nasema kama Mungu aishivyo, hutatoka na jini hapa leo, hutatoka na jini hapa leo, hutatoka na nira hapa leo. Majini yataachwa hapa hapa, yatateketea, yatakuwa majivu. Ukitoka hapa ni mzima, ni mzima, ni mzima. Emruka juu, sema Yesu, sema leo hii sitoki kama nilivyokuwa, sitoki na jini, sitoki na pepo, sitoki na ugonjwa, sitoki na nira yoyote, nira yoyote ilikuwa imenifunga ulimwengu wa roho kwa siri, wakasema sitaonekana. Leo natamka, leo na wameshaniona. Wewe nira umenifunga muda mwingi kwa siri, leo ndio mwisho wako. Mwambie tena, leo ndio mwisho wako, leo ndio mwisho wako. Sema tena, leo ndio mwisho wako. Sema tena, sema tena, sema nira, nira, mwisho wako ndo leo. Leo sitoki na nira yote na kamba yoyote ambayo imenifunga